Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wadau wa madini wameendelea kutoa maoni yao kuhusu utaratibu wa CSR kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini kwenye vijiji vinavyozunguka migodi. Wadau hawa wanatoa maoni yao wakati wa kikao cha wadau wa madini kuhusu maboresho ya kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii, yaani CSR, za mwaka 2023 jijini Dodoma.
Kwanza majina yangu naitwa Miraji Mtaturu, ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki katika wilaya yetu ya Ikungi. Ni kwanza nishukuru kwanza serikali, shukuru serikali kupitia Wizara ya Madini kwa kuamua kutushirikisha katika jambo hili ambalo limekuwa lina sintofahamu katika maeneo mengi ya madini. Kwa maana kwanza CSR iko kisheria. Inatakiwa kurudisha, whether unaita shukurani au mahusiano, lugha yote utakayoiita, lakini ni mgao wa sehemu ya faida wanayopata wachimbaji au makampuni ya madini. Na hiyo ipo katika maeneo mengi, hata mabenki wanafanya, huwa wanarudisha hizo shukurani. Ndio unasikia mabenki mengine yanatengeneza madawati, yanaleta vifaa vya hospitali. Yote hiyo ni CSR ambayo kimsingi kila mmoja anatoa kulingana na alivyo. Kwa upande wa madini specifically ambao mmeniuliza ni kwamba wananchi kwanza wametunza ardhi kwa muda mrefu. Kwa maana ile ardhi yenye madini imetunzwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo maana yake wananchi ni sehemu ya ile ardhi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba baada ya pale ule mgodi unaweza kuwa na athari za kimazingira wakati uko pale. Tumekuwa tukisikia baadhi ya maeneo madawa wanayotumia zile mercury na vitu kama hivyo zimekuwa zikiathiri weza mimea kwa maana ya kilimo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hii haina maana ni kucompensate, ina maana kwamba kupunguza machungu ya yale ambayo yanatokea. Kwa hiyo mimi nadhani CSR imelenga kumpunguzia maumivu mwananchi ambaye anazungukwa na mgodi. Kwa hiyo mimi binafsi na mmeniuliza nataka nini kifanyike. La kwanza ambalo natakiwa ambalo limekuwa ni changamoto ni mpango unawekwa na kampuni yenyewe ndio inasema kwa mwaka huu wa fedha nitaweza kutenga kiasi fulani kwa ajili ya kuhudumia jamii inayonizunguka mgodi uliko. Ni jambo zuri. Lakini la pili ambalo limekuwa ni changamoto, fedha zile zinachelewa kuja. Yaani kwamba haziji kwa wakati. Kwa hiyo ni vizuri kwanza, mimi natamani zile fedha zikitengwa mwaka wa fedha tu ukishapatikana, kwa sababu ni wamefanya biashara, zile fedha automatically zije kwenye halmashauri. Zije ziweze kupangiwa bajeti ya kuhudumia jamii inayozunguka kwa maana miradi. Sasa la pili ambalo ni changamoto, na nimefurahi sana Mheshimiwa mgeni rasmi naibu waziri ameongelea hapa, Dr. Kiruswa amesema kwamba kumekuwa na mgongano kati ya wananchi kwa maana wanaopewa ile huduma na mgodi. Mgodi unakuja na BOQ yao, wanasema sisi tunajenga darasa labda let's say kwa milioni 40. Lakini kwa maana ya utaratibu wa sasa hivi ambao tunao, tumekuwa tukitumia gharama ya shilingi milioni 23 mpaka milioni 25 kujenga darasa moja. Kwa maana yake ni kwamba ukinilazimisha nifanye kwa milioni 40, maana yake nakuta milioni 20 imepotea kwenye darasa ambalo ni moja. Kwa hiyo kama ni tatizo la kuondoa shida ya upatikanaji wa madarasa, inakuwa iondoki kwa haraka. Kwa hiyo tumekuwa tuna changamoto hiyo kwamba bado tunakubaliana ni namna gani ambavyo ilivyo. La kwanza ambalo mimi naliona la msingi, kama tumekuwa tukiletewa fedha na serikali kuu kwamba nendeni mkatekeleze labda miradi ya madarasa, kwa nini tushindwe leo kutumia miradi ya fedha ambayo inatoka kwenye mgodi? Kwani hela ya mgodi kwa sababu ya dhahabu ndio hatuwezi kutumia? Mimi nadhani tuachie uhuru kupitia halmashauri. Halmashauri kuna baraza la madiwani, fedha zije kama milioni 200, kama milioni 300, ije si ndo tupange vipaumbele tulivyo navyo. Inawezekana unatuambia tunajengea madarasa, lakini si madarasa yameshatosha. Sababu katika kipindi ambacho serikali imeleta kupitia serikali ya awamu ya sita imeleta fedha nyingi za kujenga madarasa. Kuna baadhi ya maeneo sasa madarasa yako tupu, wanafunzi hamna, pamoja na udahili mkubwa wa wanafunzi ambao tunao sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukatulazimisha tu madarasa, kumbe hatuna kazi nayo. Wewe tunaweza kuwa tuna jambo lingine la kufanya, labda mradi wa umwagiliaji ambao utawasaidia jamii. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri hii CSR iachiwe halmashauri ambayo ina baraza. Baraza la madiwani ndio chombo kinachosimamia fedha yote.
Na fedha nyingi sana zinakuja kutoka serikali kuu kuja halmashauri, ambapo kuna kamati ya fedha itasimamia, kuna SMT itasimamia, lakini baraza lenyewe full council itasimamia zile fedha ambazo zimekuja. Kwa mimi nadhani kwa sababu zinaingia na zinaonekana zimeingia kwenye akaunti za halmashauri, iruhusiwe halmashauri zipange vipaumbele vya kutekeleza miradi kwenye maeneo yetu.
Jina langu ni Martha Alex Kayaga, ni mwenyekiti wa wanawake wachimbaji Tanzania kupitia shirikisho la wachimba madini FEMATA. Siku ya leo kwa kweli tunayo furaha kwa sababu wizara imetushirikisha katika hili, kwa sababu zipo baadhi ya kanuni zinatekelezeka, lakini zingine zimekuwa ngumu kutekelezeka. Sisi kama wawekezaji wazawa tunatoa CSR kwa maeneo yanayotuzunguka, lakini kuna baadhi tunakuwa tunapata changamoto kidogo, lakini kupitia meza ya majadiliano siku ya leo tutaweza kukamilisha na kuweza kufanya kazi zetu tutaweza kukamilisha hizi kanuni, kwa sababu zitakazorekebishwa zitarekebishwa, kwa sababu wizara imeona na imeamua kutushirikisha. Sisi tunasema asante kwa wizara, lakini pia sisi kama wawekezaji wazawa tunamsaidia Rais Samia Suluhu Hassan katika kuunga juhudi za uendelezaji wa jamii zinazotuzunguka hususan wa Tanzania. Ina maana kujenga madarasa, kujenga zahanati, kutengeneza miundombinu mingine ya jamii inayozunguka migodi tunayochimba. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nzuri kwetu, ni siku nzuri. Tutajadiliana kupitia meza ya majadiliano, kitazaliwa kitu ambacho kitaleta faida, manufaa kwetu, lakini manufaa kwa taifa zima kwa ujumla. Changamoto zipo hasa kwenye halmashauri. Halmashauri zetu zinahitaji hizo fedha tuwapatie, lakini pia sometimes wanadai kiwango kikubwa cha fedha ambacho wakati huo kwa muda huo mwekezaji unakuwa hauna, na CSR inataka utoe kwa kadri unavyopata, usitoe kile kilichozidi, utoe kwa wewe ulichojisikia kutoa na kupata. Kwa hiyo hapo kuna mkanganyiko kidogo.
Kwanza ni washukuru serikali kwa kuja na mpango huu madhubuti wa kuwasaidia wachimbaji pamoja na wamiliki wa migodi na wananchi kwa ujumla. Mpango huu kwa kweli umeleta tiba ya changamoto zote zilizokuwa zikiendelea kwenye sekta ya madini, kutokujulikana ni nani anayeweza kusimamia kipi na kipi nani akisimamie. Kanuni ambazo zimeandaliwa na mfumo wa serikali kuja kujadiliwa na wadau wote wa sekta ya madini ndio mwarobaini wa matatizo yote, kwa sababu pale mwanzo hata makampuni au watu wenye leseni kubwa walikuwa wakijadili tu na watu wengine, lakini mpango huo haukuwa ukienda. Kwa hiyo palikuwa na mkanganyiko mkubwa sana, nani anastahili afanye kipi na nani afanye kipi. Kwa hiyo ili kuondoa mvutano huo mkubwa, kikao hiki cha leo ndo kimeleta mijadala ya pamoja ili kuondoa huo mkanganyiko, hasa wakati wa kuundwa kwa kamati itakayoratibu shughuli zote za nini kifanyike katika mpango mzima wa matumizi ya fedha kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Yasini Mlelwa Katampa, ni mwenyekiti wa wachimbaji wa mkoa wa Katavi. Tuko hapa siku ya leo, kwanza tuanze kusifu sera. Sera ni nzuri. Tuko hapa kwa ajili ya kushauriana kati ya serikali na sisi wadau wenyewe wachimbaji, kutambua sheria na tuzifanye nini, tuzitekeleze kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Kazi kubwa imefanyika ile ya miingiliano ya sheria. Tuko hapa kwa ajili ya kuzichanganua sheria ipi iambatane na nani na sheria ipi iambatane na nani. Lakini katika sera wamesema tuanzie chini, kule chini kwa wadau wenye maleseni wawepo wakati wanafanya michakato ya uchimbaji na michakato ya maendeleo ya serikali kwa ujumla, kuanzia kijiji, kata, mara wilaya, wilaya, mkoa. Kwa hiyo kuna sera ya ushirikishwaji.
Kwa wadau. Mimi niseme tu Katavi sasa hivi wakae mkao wa kula, kwa sababu sera sasa imeainishwa, watu tumekuwa ni ushirikiano sasa hivi umekuwa wa pamoja, na ushirikiano huo unaleta tija sasa kwa wachimbaji. Tumekuwa sasa wamoja, tunaelewana, na sehemu tunapoona panaleta shida ndio maana tunaitana kuja kutengeneza mfumo mzuri kwa maslahi ya taifa.
Mhandisi Benjamin Mchwampaka ni mtendaji mkuu wa Tanzania Chamber of Mines, anaeleza kuhusu suala la ucheleweshwaji wa miradi pamoja na wawekezaji kutakiwa kukabidhi fedha za miradi ya CSR kwa halmashauri ili halmashauri itekeleze miradi hiyo badala ya kutekelezwa na mwekezaji.
Mimi naitwa Mhandisi Benjamin Mchwampaka, mtendaji mkuu wa Tanzania Chamber of Mines, ambayo ni association yenye wanachama ambao ni wamiliki wa leseni za uchimbaji mkubwa wa madini, wamiliki wa leseni za uchimbaji wa kati, wenye leseni za utafutaji mkubwa wa madini pamoja na watoa huduma kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo migodi yote mikubwa na ya kati ambao wengi wako hapa, sisi ndio taasisi inayowakilisha. Kuna baadhi ya watu wanasema miradi inachelewa, lakini tunasema ucheleweshaji uko kwenye mlolongo uliowekwa kwenye kanuni wa namna ya kupitisha mpango, kwa sababu mwekezaji kwa kushirikiana na wananchi pale jamii na halmashauri, ile kamati ya wataalamu wanaandaa mpango. Baada ya hapo unawakilishwa kwenye halmashauri. Sasa mlolongo mpaka ije kusema kwamba mpango ule umepitishwa ili mwekezaji aweze kutekeleza, inachukua muda mrefu sana, na kuna kamati nyingi ambazo tunadhani hazina tija. Kwa hiyo tunasema kwamba anapokuwa ameandaa ule mpango, ichukue muda mfupi kupitishwa kusudi utekelezaji uende mapema, ile jamii ipate ule mradi uliokusudiwa. Tuna mifano ambapo mwekezaji amewasilisha mpango mwezi wa tano, sorry, mwezi wa 11, anakuja kupitisha mpango mwezi wa 5 mwaka unaofuata. Kumbuka hii miradi inatekelezwa kwa mwaka mmoja. Sasa ilikuwa imebakia miezi 6 au 7 tu. Matokeo yake yanaonekana kwamba mwekezaji hakutekeleza. Lakini kuna mlolongo mrefu sana kwenye halmashauri na taratibu zingine zote za upitishaji wa hiyo miradi. Kwa sisi tunasema kuwe na mchakato mfupi wa upitishwaji. Lakini pia ijulikane kwamba CSR ni fedha ambazo zinatolewa na mwekezaji ili kupata kukubalika kwenye jamii anakowekeza, si fedha za serikali. Kwamba wapewe fedha wao ndio watekeleze, sio jambo sahihi, kwa sababu mradi unapotekelezwa ukiwa na shida yoyote, tume ya madini ambayo ndio wasimamizi wanamfanya yule mwekezaji awe ndio responsible. Na kifungu cha sheria amini cha kanuni hii namba 21 kinasema mradi usipotekelezeka mwekezaji atachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na kufutwa mradi wake ama kusimamishwa. Hapo halmashauri haihusiki. Kwa sisi tunasema anayetoa hela na ambaye ndiye anawajibishwa, yeye ndiye awajibike kusimamia na kutoa hela na kutumia hela ile ile, sio kutoa kwa halmashauri, kwa sababu kuna kamati iliyotengenezwa ambayo ina wawakilishi wengi, mchimbaji ana wawakilishi wawili tu. Kwa hiyo wanasimamia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Hatuoni kwamba kuwapa pesa itakuwa ni tija. Kwa nini wanataka wapewe pesa? Kwa sababu kama tumekubaliana utekelezaji upo, sisi tunatoa hela, jambo linafanyika, kuna shida gani? Na ndio tunasema ile pesa sio ya serikali, ni mwekezaji anatoa kurudisha kwenye jamii na aone jamii ikifaidika mradi huu.
Mohab TV, Dodoma.